Yes, kwa majina naitwa Ishiboy Leo D kutokea Ndozetu Studio. Mimi napatikana Nzega, kata ya Kasela, kijiji cha Senge, ndo sehemu ambayo mimi naishi. So katika pitapita zangu kuna ngoma ambayo nimetokea kuiona inapigwa sana kitaani. Na ilikuwa ni bonge ya ngoma, pia ni ngoma ambayo inapendwa na watu wengi sana. So nimeamua kujaribu kuifuatilia hii ngoma ili niweze kumtambua hata msanii wake ni yupi. Na baada ya kufanya upelelezi nimepewa ramani na dogo mwenyewe nimemuona ambaye ametoa ile ngoma. Huyu dogo anaishi Mwamasaka, kitongoji cha Ugayambelele. So nimeamua kumfata ili niweze kupata chochote kitu kuhusu muziki wake, kwamba labda ana ndoto gani na muziki wake na kitu gani ambacho waga anatamani kukifanya katika muziki na ana malengo yapi pia kuhusu muziki wake. So ungana na sisi kwenye mahojiano haya ili uweze kumsikia vizuri huyu kijana.
Tizo touches, baby.
Kwa majina naitwa Ishiboy Leo D, ni mwandishi wa habari kutokea Ndozetu Studio, na ujio huu nimekuja kwa ajili yako. Hivi kwa majina unaitwa nani kwanza bwana mdogo?
Kwa majina naitwa Salumu Amos.
Aha, kumbe unaitwa Salumu Amos. Mbona mimi kule kitaani nilikuwa nasikia watu wanatumia jina jingine? Kwa sababu hata wakati naufuatilia ule wimbo sikuona hiyo Salumu Amos. Jina lako la muziki wako unatumia jina gani?
Jina la mziki ni natumia Bello Master.
Hii Salumu Amos imetokanaje?
Salumu Amos ni jina ambalo nilipewa na wazazi wangu. Mimi naitwa Salumu, babangu anaitwa Amos, na ndio maana jina Salumu Amos. Lakini jina la mziki nimejiita Bello Master baada ya kuanza mambo ya mziki nikajiita Bello Master.
Asa Bello Master, hii kazi yako ya muziki ulianza mwaka gani?
Kazi ya mziki nilianza nilivyomaliza darasa la saba.
Ilikuwa ni mwaka gani?
Ilikuwa ni mwaka 2022.
Sawa. Kwa hiyo bwana Bello Master, hii kazi yako ya muziki umesema ulianza 2022 baada ya kumaliza darasa la saba. Hii shule na yenyewe pia ulisomea huku huku Ugayambelele?
Bugayambele ni kijiji ambacho nilichozaliwa, lakini nimekulia Kahama, Kahama mtaa wa Nyakato, na shule niliyosomea ni Nyasubi. Nimesoma kuanzia darasa la kwanza mpaka darasa la saba Nyasubi, shule ya msingi.
Je, na huku Ugayambelele ulitoka mwaka gani?
Bugayambele nimetoka nikiwa mdogo ko siwezi nikajua ilikuwa ni mwaka gani.
Baada ya kumaliza darasa la saba ulianza muziki. Je, huu muziki kuna mtu labda alikushauri au ilikuwa ni ndoto yako toka mwanzo? Au kuna kitu gani ambacho kilikufanya wewe uanze kuimba muziki?
Ndoto ya mziki nilikuwa nayo toka nikiwa nasoma, lakini nilikuwa na ndoto ya kuja kuwa producer. Ilikuwa inafikia hatua hadi nachonga mabiti kichwani.
Labda kuna sababu ambayo ilipelekea kuipenda ile kazi ya uproducer au ni kipaji chako binafsi, kipaji cha kuzaliwa, au ni kitu ambacho kilikuja tu juu ya safari?
Ndoto ya kuwa producer ni ndoto iliyokuja baada ya kuwa nasikiliza biti za producer mmoja alikuwa anaitwa Stokiz. Nilikuwa nikizisikiliza nilikuwa zinaniingia akilini mpaka nilikuwa najikuta ninakuwa na hamu ya kuwa kama yeye.
Ilikuwaje ukaacha uproducer na kuingia kwenye muziki?
Baada ya kukaa na ile ndoto kwa muda mrefu, nilijikuta naanza kuandika nyimbo nakuwa naziimba, nikajikuta ni kumbe mimi kile kipaji cha kuimba ninacho, na ndio nikaanza kuimba tangia hiyo siku nilipoanza kutunga nyimbo na kuziandika na kuziimba, nikasema kumbe na mimi naweza kuimba.
Bwana Bello Master, mara yako ya kwanza kuingia studio ilikuwa ni mwaka gani?
Studio nimeingia mwaka huu mwezi wa saba, na studio nilioenda ni pale Kagongwa, studio inaitwa Sonda, Sonda Studio. Ndipo nilipoenda kupigia hiyo ngoma mwezi, ilikuwa ni mwezi wa saba mwaka huu.
Sawa, labda kwenye ile ngoma yako ya kweli kuna mtu labda alikuwa usaidia kuandika mistari pale studio au ni ngoma ambayo ulitoka umeandika toka nyumbani?
Hapana, ile ngoma ile kwanza niliandika ni kama leo afu kesho yake nikaenda kuitoa studio.
So yeah, no music. You are so beautiful, baby, kweli we mzuri. Nikabidhi moyo wako, pengine nipate kiburi. Si unajua mi mwenzako, hamnazo misifuri. Nikabidhi moyo wako, kwako nitie kufuli. Atasema unanipenda, kama vipi washangae. Nikuite mai wangu, kama vipi wakatae. Ashasema unanipenda, kama vipi washangae. Nikuite mai wangu, kama vipi wakatae. Kweli nakupenda kweli, kweli nakupenda kweli, kweli nakupenda kweli, kweli nakupenda kweli.
Hasa Bwana Bello, mpaka sasa hivi una nyimbo ngapi ambazo umetunga wewe?
Nyimbo nilizotunga ni nyingi sana, lakini ngoma niliyobahatika kuirekodi ni hiyo tu moja.
Hasa kwa nini uliishia kurekodi ngoma moja tu wakati kwa jinsi nilivyokusikia wewe ni msanii mzuri, una sauti nzuri na ngoma zako zinapendwa na watu wengi? Yaani kwa ufupi tu naweza nikasema una shabiki wengi sana. Sasa mbona unajikuta unaishia kurekodi ngoma moja wakati shabiki zako bado wanahitaji ngoma nyingi zaidi na zaidi?
Changamoto ni upande wa studio. Studio pale ni 100,000 kuingiza vocal. Kwangu mimi 100,000 ni hela kubwa sana. Hata hiyo ngoma nilienda kupiga nilijitutumua kwa sababu ni kazi ambayo naifanya na iko moyoni, ndio maana nikajitutumua kwenda kufanya hiyo kazi. Kwa hiyo 100,000 ni hela kubwa kwangu mimi. Kwa hiyo hizo ni changamoto nilizonazo.
Hasa Bwana Bello Master, umesema kwamba wewe changamoto ni mazingira ambayo yanapelekea hata kurekodi audio inakuwa ni changamoto, kwa sababu umesema kwamba hata hii ngoma ya kweli ulitoa 100,000 studio, na kwa maelezo yako unasema hata hii 100,000 umejitutumua sana namna ya kuipata na kwenda kufanya ile kazi, na umesema kazi ya mziki ipo moyoni. Je, umejiandaaje au una mbinu gani sasa ya kukabiliana na hizi changamoto, kwa sababu mziki unahitaji pesa, alafu muda huo huo wewe pesa hauna. Umejipangaje kwa hilo?
Kwanza kabisa mimi nashukuru kunitembelea mwandishi wa habari, nashukuru sana. Mimi kwa uwezo wangu kusema kwamba eti nina mpango gani au yani labda kuna jinsi gani ambapo naweza nikajiendeleza, kiukweli huo uwezo sina, lakini kwa kuwa umenitembelea na hii video wa Tanzania wote wanaitizama, kitu mimi nachoomba kwa mtu ambaye atakayeiona, kama labda atakuwa na kama hawa wasanii wakubwa, kama kutakuwa na lebo wasanii hawa kama kina Rayvanny, Harmonize, Diamond Platnumz, mimi nipo tayari hata kutumikia lebo kwa mwaka mmoja bure tu, yani niko tayari, ili mradi tu na mimi nijulikane tu. Kwa hiyo nilikuwa naomba kwa hao wenye lebo au labda kuna Mtanzania ambaye atakayeiona hii video, nilikuwa naomba kama labda ana connection na wasanii wakubwa au mtu yoyote ambaye ananyanyua vipaji vya sanaa ya muziki, nilikuwa naomba aiwasilishe hii video kwake kama itawezekana. Mimi niko tayari kuimba hata mwaka mmoja kama nilivyosema bure. Kwa hiyo mimi kazi ya muziki naipenda sana.
Hasa Bwana Bello, changamoto ambayo inatusumbua mazingira yetu ya vijijini ni moja. Unaweza ukapata sapoti na mtu akaonekana wa kukubeba swala lako la sanaa. Je, wazazi wako wanaweza wakakukubalia kwa wakati?
Wenyewe kabisa Wanaweza kukubali kwa sababu wanajua kwamba mimi naimba na huwa wananisapoti kidogo kidogo, kama nikipeleza hata hela hata kwenye upande wa muziki nini, nikitaka hata kwenda kupiga hata show sehemu fulani huko vijijini huko, kama kwenda kumburudisha, waga ananisapoti kwenye kukodisha labda hata speaker.
Ni sawa. Sasa bwana Bello, je, kama ikitokea fursa kwamba sasa we Bello, kesho natakiwa tuende sehemu fulani, ombi lako la support umepata, inatakiwa kwenda tu kuanza kazi ya muziki, wazazi wako wapo tayari kukubalia muda wote ikitokea fursa imepatikana?
Wenyewe kabisa kwa mimi ninavyojua lazima watakubali, kwa sababu muda mwingine waga wananisapoti kwenye upande labda wa kuongezea hela, labda hata kuna sehemu hata naenda kuburudisha hata.
Sawa sawa, hapo nimekupata. Kwani hapo nyumbani wago unaishi na nani?
Hapa nyumbani mimi naishi na bibi yangu. Bibi yangu ambaye ninaishi naye.
Sawa. Sasa bibi anafahamu kwamba wewe ni mwanamuziki?
Bibi yeye anafahamu, yaani kiujumla na familia wote wanafahamu kwamba mimi naimba muziki.
Ni sawa basi bibi, ngoja nifanye utaratibu niende nikamuulize ili nipate uhakika kuhusu kwamba je, hii kazi yako kweli anaifahamu, na ikitokea mtu amepatikana wa kukupa sapoti ni swala ambalo linakubaliwa masaa 24, ili tuelewe hilo, kwa sababu inaweza ikapatikana sapoti alafu changamoto ikawa tena ni wazazi. Ngoja niende nikamuulize bibi ili tuweze kuelewa vizuri. Sawa bwana. Bibi, mimi nimeamua kukufuata hapa kwa sababu nimefanya mazungumzo na Salum. Salumu anaomba support kwa Watanzania, support ya swala lake la muziki. Nimefanya naye mahojiano na baada ya pale tumejikuta tunaomba support kwa Watanzania, lakini changamoto ambayo imejia, nimejaribu kumuuliza kwamba unaishi na nani, akasema anaishi na bibi. Nikamuuliza kwamba je, vipi kuhusu bibi, hata kama ikitokea support ya Mtanzania wa kubeba amepatikana, bibi ataichukuliaje hili swala? Salumu amesema kwamba bibi hakuna shida, na mimi nikamwambia ngoja sasa niende kwa bibi nikadhibitishe mwenyewe kama kweli hata bibi yupo tayari. Eti bibi akitokea mtu ambaye atampa support Salumu, mpo tayari kumruhusu aende? Basi sawa, nashukuru sana bibi kwa ushirikiano wako, asante sana. Asa bwana Bello Master, una nini cha kuwaambia Watanzania?
Cha kuambia mimi ni kuwa kwamba nataka tu sapoti, wanishike mkono, waninyanyue, waniwezeshe. Ndio langu hilo la kuambia.
Okay, sawa, haina shida.